Kwingineko, maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri yalisheheni mbwembwe za kijeshi ambapo kikosi cha 23 cha wanajeshi wa nchi kavu kilikabidhiwa bendera yake rasmi na kujisimamia kuwa kikosi. Baada ya shughuli hiyo iliongozwa na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi Rais William Ruto, sasa kikosi hiki ambacho pia kilikabidhiwa bendera ya rais kitaelekea katika makao yake makuu huko Marsabit.
Ujio wa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya Rais William Ruto katika uga wa Nyayo jijini Nairobi ulimaanisha kuwa muundo wa kikosi cha 23 cha wanajeshi wa nchi kavu sasa umekamilika. Kwa mdundo wa kasi, Rais Ruto akakagua gwaride la majeshi yote ya ulinzi yaliyosimama kidete kuwasindikiza wenzao waliokuwa wanakabidhiwa bendera. Kama ilivyo ada katika sherehe kama hizi, bendera ya kikosi hiki yenye rangi ya maji ya kunde pamoja na ile ya urais yenye rangi za bendera ya kitaifa zikapigiwa dua na viongozi wa kidini.
Afisa atakayebeba bendera ya rais kikosi cha 23.
Hafla ikifuatwa na sherehe za kukabidhi bendera. Kwa mara ya kwanza, Rais William Ruto anawakabidhi maafisa wa bendera amana hii. Kwa mdundo wa beti tatu za wimbo wa taifa, maafisa hao wawili wanaojulikana kama color officers wakirejesha bendera hizo hadi kwenye gwaride. Ndio mara ya pekee ambapo afisa huwa katika hali ya matembezi wakati wimbo wa taifa unapochezwa. Hii ikiashiria heshima ya juu inayokabidhiwa bendera hizi. Kikosi kinachopokezwa bendera pia kinasindikiza bendera hii na kutembea ndani ya gwaride. Matembezi haya pia yakiashiria heshima kwa kikosi na bendera.
Mavazi mekundu jeshi.
Kwa mwendo wa pole sasa kikosi kikiwa kamilifu kikapita mbele ya jukwaa la rais, maafisa wa bendera wakiongoza na kufuatwa na wanakikosi cha 23 waliosindikizwa na wanajeshi wa nchi kavu, wale wana anga na wenzao wana maji. Ikiwa inakabidhiwa heshima ya juu zaidi, bendera hii ndiyo maisha ya kikosi. Bendera inapotoweka, basi kikosi huwa kinavunjwa. Ndiposa watakaporejea katika kambi, kitalindwa saa 24 na maafisa waliojihami kwa bunduki. Wanavyoondoka katika uga huu wa kihistoria wa Nyayo, wanafanya hivyo wakiwa kikosi kamilifu, kikosi cha 23 cha wanajeshi wa nchi kavu watakapoendeleza shughuli za ulinzi wa taifa hili katika makao yao makuu mapya katika kaunti ya Marsabit.
Mheshimiwa Rais, divisheni ya 7 jeshi letu la wanaanga wakiwa katika mavazi yao rasmi ya.
Hassan Mugambi, Citizen TV.